Wakikuyu lazima tuwache uchawi. Hii ni kamambo ambao nimeona kwa politicians, radio presenters, bloggers na kwa waibaji, alafu kuna mapasta na mabishop wa kujiekelea kaa Kiengei. Kuna kauchawi muko nako. Of late, Rigathi Gachagua ameweza kuwekelewa. Hii ni kuwekelewa, in fact anaekelewa na watu wote huanga wana support UDA. Hata Kiengei niliona huyo jamaa kama ameua mtu, wacha awekwe ndani. But mi lazima niwaambie, President William Samoei Ruto alitokelezea akasema Gachagua ni yeye aliweza kuua ule msichana ambaye anazungushwa kwa mitandao allegedly. Ni story ambayo imekuwa too big on social media to a fact that mi najiuliza, guy, muko sure chenye mi naona ikitembea tembea huku kwa social media ndio mnaenda kuamini? Muko sure? In fact, nimeona mtu kama Kimani Ichung'wah hata yeye pia amesema Gachagua aliweza kumaliza huyo msichana. So nataka kuwapatia backstory ili msikuje kusema Gachagua alimtoa kafara because nawajuanga sana. Nawajuanga sana. Huyo msichana alikuwa blogger na alikuwa pale Nyeri. Na kuna picha moja in fact walipigwa na Gachagua. Ni picha ambayo imekuwa ikitembea sana kwa social media. Kuna watu hata walikuwa nadhania maybe huyu msichana alikufa juzi. Wengine wanasema huyo msichana alipata mimba, baada ya kupata mimba akamalizwa na Gachie. Bwana Gachie akamaliza. Hiyo ni story ambazo zimekuwa zikitembea allegedly. Hizo ni deep allegations. Na niko tu na swali before niwachezee video iko hapa. Unaona ule msichana ako pale? Huyo. Si lazima tushinde tukimwanika. Huyo msichana alikufa na road accident. Alikuwa blogger ambaye alikuwa na support Jubilee back in the days 2019 akaaga through a road accident, mahali aligongwa na gari hadi akakufa. Hivyo ndivyo ilifanyika. But the president akakimbia kila mahali, kimudomo kirefu, anaambia Wakenya, angalieni, mna support Mkikuyu huu mkabia mwenzenu, na mnajua huyu Mkikuyu wenu Gachagua ni mchawi, sijui Gachagua ni nani, Gachagua alimaliza ule Jamani, sana jiuliza, wewe ni president na uko na mamlaka yote, you have all the powers, unaweza amurisha DCI na NIS waanzishe uchunguzi haraka fasta, wakamate Gachagua na evidence ambayo inaonekana. But there back then, nakumbuka William Ruto alikuwanga deputy president akiwa ameketi pale kwa ofisi, akapiga simu moja matata kwa familia ya huyu msichana. Nataka tusikize hiyo simu yenye alipiga. Ndo huyo hapo kwa screen yako, unaona anabonyeza. That is your guy.
Mama, hujambo? Hello? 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 Nancy, habari? Huyo ni mama wa Maureen? Oh, mi naitwa William Ruto. Pole sana, nimepiga kusema pole na msiba ya mtoto wako huyo Maureen. Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo ajali ilitokea hapo kwenu. So ndio nimeona ni leo nichukue nafasi nikupigie ujue Maureen alikuwa mmoja wetu katika Jubilee na tulishirikiana na yeye sana, hasa kule Nyeri. Alikuwa timu yetu ya huko, alifanya kampeni kubwa ya Chama ya Jubilee, manifesto yetu alielewa, mambo ya Big Four alitusaidia kusukuma, na alifanya kazi na vijana wengi, na mimi nataka nishukuru sana mama. Mi nataka ujue mama, sisi wote tunasimama pamoja na wewe wakati huu, so pole sana. Maureen nilimtambua sana kwa usaidizi alitupatia mimi na President Uhuru Kenyatta kwa mambo ya chama.
Hope umesikia hapo. Huyo ni president anasema hivyo.
What if I don't
A whole president amesema hivyo. Then unampata akiaddress Gachagua. Yeah. Ati ya Gachagua ni yeye aliweza kutoa huyo mtoto sijui kafara. Ni yeye sijui alifanya nini. Mambo ingine ni ngumu kuelewa, but wewe jua ni siasa. So sikiza na usikize vizuri.
Dogo tu anaenda anaua waua hawa watoto. Hello? Nancy.
Ni mbaya. So huyu ni president mzima anasimama, anachukua microphone anasema hivi, you are accusing someone of something. Wewe kama president unaweza amurisha tu DCI wafanye kazi yao. Sikiza. Sikiza.
Character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi, Kenya itasonga mbele bila wewe.
Huyo ni a whole president Wakirumba. Jana nisikia Wakirumba kwa radio akisema Gachagua aachanwe na yeye. Na Wakirumba akasema president wetu unatukosea heshima na unakosea watu wa mlima heshima, unakosea watu wa Nyeri heshima. I have to say it because huwezi kuja uaccuse someone juu ya mauaji na hujampeleka kotini, hujaripoti kwa polisi, investigation hazijafanywa. Wakati ulikuwa deputy president, ni wewe ulipiga simu kwa mama Maureen ukamwambia this happened to Maureen the blogger ambaye alikufa juu ya accident ya gari. My guys, hit and run. Wakati mtu anapanua mdomo yake, mambo ingine anasema, alafu hiyo mambo ni kaa ni yeye anajiambia, somehow sarcastic. Hey, ni ngumu kuielewa, ni ngumu ngumu, ni ngumu kuielewa watu wangu, sijui ni ngumu, ni ngumu kuielewa. Sijui niwaambie hivyo because that is the only way that you can understand. My guys, my people. Hii administration hii imetuonyesha mambo, imetuletea mambo hapa, but I'll keep on saying this over and over again. A president should lead by an example, si ndivyo? Mnashinda mkisema oh, you should lead by example, you should do this and this and this and this, si ndivyo uonga mnashinda mkisema? But right now tumesikiza audio na nyinyi, hata naweza irudia tena, wacha niirudie tena so that muelewe nini nasema, uelewe ni nini nasema. Watu wangu wa power, hii ni information ambayo imeshangaza watu wengi.
Nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui.
Unasikia wengine wakisema ati wamenona sababu wamekula mandizi. Wewe ulikula mandizi na ni mashamba ya Ruaraka ulikula. Mashamba ya Wakenya, watoto wa shule ya Kenya ndio inakunonesha, sio mandizi.
Jamani, ni mbaya hii, ni mbaya hii.
Wengine wanasema hawana ajenda, wamekubali. Walisema ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana. Ati ajenda yao ni William Ruto. Si mliosikia juzi? Ati wanasema ajenda yao ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Kama nyinyi mnataka kuniweka ajenda yenu, I am ready. Nitawashughulikia mapema na asubuhi na mtakipata. Ama namna gani, my friends? Mimi nataka niwa
Watu wangu wa power, it has been 8. Wamekuwa wakiifanya hivi kimakusudi tu, wakijua ni hii wanafanya, wanaifanya tu. My guys, sijui niwaambie ama niache, because ukweli sasa imeonekana. Jamaa anafanya siasa na siasa yake ni ya kuchafuiana majina. But acha niwaambie hivi, ukishawahi amua kurusha ngumi ya kwanza, mwenye atakurushia ngumi wa pili hufai kuikaika alafu uende unakimbia unasema, "Oh, amenipiga, nimepigwa, imagine amenipiga." Ah, ah. We ukirusha ngumi ya kwanza uwekelewe na ufunikwe vizuri, vitapoa, usicomplain. Do not complain because hiyo ni decision yako ulimake. Ika mambo inaendelea ni yako, wacha tu i happen venye tu iko. Okay, wengi wenu hamtaelewa ni hii nasema, but nitasema hivi. Ruto, umeanza kutusiana on a public platform. Wewe ukitusiwa na Gen Z ama presenters ama bloggers, wewe usikasirike because umeanza kupiga nani vita. Sasa tutaamini kama wewe ni ule mtu wa kulialia alafu unakimbia, "Oh, kwa DCI, DCI, can you help me DCI?" Ikikuwa ni wewe sasa umeenda kufanya hiyo kajimambo, ai, hiyo hata sisi tutakuona ukiwa muoga, tutakuona mtu wa ovyo, mtu shombo. Wewe ni utakuwa mdhabina dhabina. In fact, let me talk to my people on TikTok. Watu wangu, a minute. Because sasa this one inafaa kwenda kwa social media. So, William Samoei Ruto, umeanza matusi, umeanza kutusi watu. Wewe ukianza kutusiwa, alafu tusikie umeabduct mtu, wewe tutakufananisha na wale vijana. Anaanzisha kupiga vijana huko nje, alafu akipigwa kofi na vita anakimbia, "Oi mama, hey, DCI nisaidie, oi DCI, DCI." Ah ah, wewe umekuja hapa on social media ukasema that watu wenye wako kwa opposition wanaua sana, si ndivyo umesema? Okay. Na wao wakifichua siri za kwako, usilialie. Watu wangu, hii ni mbaya, hii ni mbaya. So guys, tumemalizana na watu wa TikTok na watu wa Facebook. That's how we do it. And by the way, leo ni Eid Mubarak. Wanaitaje? Jumal Mubarak. Ni siku ambao wanaicelebrate kufunga mwezi tukufu wa Ramadhan, ambapo sasa anajua wenye wako karibu na mosque, msikiti, hey! Wanaenjoy kuenjoy jamani, eh? Chawa wa rais sijui ako wapi. Chawa wa rais huwezi tuitia leo kufungua. Siku hizi anajiita Yakub na mimi naitwa Al Hassan. Ni mbaya hiyo. Ni mbaya hiyo. Wacha turudi to the main narrative. Nimeona Tata Essy wanapigana huku online na Kiengei. That has been happening for quite a while, but mi naweza address Tata Essy. Wacha kiburi. Chenye nilipredict last week ni information nilikuwa naona, nilikuwa najua ita happen. Nilikuja hapa nikawaambia Tata Essy ataanzisha mambo ya chai tena.
Atatoka kwa kanisa, atakuja kupatiana chai with the support of Bishop Ben Kiengei. Amelipwa na Bishop ili kuleta hizi drama zote. Na jana kulifanyika kitu ingine more important ambao nafaa kukujulisha. Karangu wa Muraya na Triza mamake Muraya wameweza kurudiana kuco-parent. Wameweza sema going forward we be co-parenting both of us in a nice way. Bila sijui ile madrama yao ya kitambo hiyo imeisha. Wamesema enough is enough, drama is over, it is time to go back to the field na kuleta kamambo, kajimambo. Hey! Yaani nakwambia hii ni noma ise. Mupende musipende, wamerudiana. And that's a very beautiful thing. In fact, si venye hata tulikuwa nafurahia kuona wakiwa wamekosana. In fact, hatujawahi furahia kuona wakikosana. Tulikuwa na feel like, mbona hawa wako hivi? Jamani, mbona wakaamua kukaa hivi? I have to say it right here. Ulimwengu mzima ukisikia. Sasa wako sawa. Mambo yako iko poa. Na wameamua hata washatoa statement wakasema going forward hatutapigana tena. Sasa Tata Essy ako huku na sobibo zako. Unajua mimi nilikutoa sobibo. Mimi nilikutoa sobibo, sobibo, sobibo. Tata Essy, hizo drama peleka na huko, peleka huko. Because hazifai. Na najua umelipwa na Kiengei ili ulete hii madrama drama zote, because sasa Kiengei alijoin side ya Ruto. Na wakati alijoin aliamua kuwa blogger ama chief campaigner wa William Samoei Ruto. So tumeona majuzi amefanya meeting na Tata Essy. Alafu after that ndio tumeona Tata Essy amerudia mambo ya kupatiana chai. In fact jana alitusiana sana kwa social media. Kama hukuona that particular video, tumeipost pale kwenye YouTube channel ya Mlima Digital TV. So Mlima Digital TV, go and check it out. Pia wacha nikucheze ndo hii. So my guy,
You know, Elizabeth ngwatie. Elizabeth gũkũ ndũkanetigĩre mũndũ. Ngoma ici itirĩ mwĩki wega. Ona icio cikoragwo gũtirĩ mwĩki wega. Ukipata nafasi kanyaga ua. Gũkũ mumĩte nginya hunjia thayũ. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩikara na thayũ.
that is the audio. So watu wangu wa power, nataka kukuacha ukisikiza hiyo audio dakika kidogo tu, alafu tumalize. So iwabambe tena sana. Jina langu ni Tony na hapa ni EMK. So kuwa na siku njema. Kwa Waislamu wote, Eid Mubarak. Have a nice day. Bye bye. Wakikuyu tafadhali tuache uchawi. Hasa wenye wamefungua makanisa, tuache uchawi. Kuna huyu pasta ambaye alimwagiliwa maji, hiyo hata si mafuta, hiyo ilikuwa kama mafuta ya taa. Anajulikana kama Tata Essy. Jana ametusi watu, woi, ni mbaya. Alafu kitu imenifurahisha, Kiengei anajiondoa kwa hii story. Ni kama mtu ambaye hajakosea. Ushaiona tule tuumbwa innocent kukitokea vita na ndiko kalikuwa kameanzisha kubweka. Wenye huanga kanajisunda. Hivyo ndivyo Kiengei anajitoa. Mos, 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 mos. Sasa nataka usikize kwanza hapa uniambie huu ni mhubiri ama huu ni saitan.
Elizabeth gũkũ ndũkanetigĩre mũndũ. Ngoma ici itirĩ mwĩki wega. Ona icio cikoragwo gũtirĩ mwĩki wega. Ukipata nafasi kanyaga ua. Gũkũ mumĩte nginya hunjia thayũ. Gũtirĩ mũhunjia ũngĩikara na thayũ. Wathiĩ kũhunjia andũ me wĩra. Wathiĩ na gũkũ ng'ang'aga. Wathiĩ na tunakanyagana tunamalizana mashetani hizi. Na maisha inaendelea. Twakire mbona ingĩenda gũkĩruta kana wanjĩrĩte njohe. Na nĩngĩrutaga ngĩthiĩ nginya kĩrĩa Mombatha. Harĩ usisahau. Alafu anyway guys, aki nawapenda. Ah, kuja hapa garden. By the way nawapenda, msibebe trend za watu.
Watu wangu, huyo ni pastor ambaye alimwagiliwa mafuta usiku akiwa ametoka kupatiana udaku place fulani.
Au saa hii mnatuambia heshimu church, mnafaa muheshimu mafuta. Kwenda huko na mafuta yako, hiyo pelekea huko nyanya yako na huko. Because I personally do not respect anything to do with that. Nimeona of late kumekuwa na hizi dramas quite controversial kati ya AC, Kiengei na the online battalion. Watu wengine wanasema, oh, nyi mko so emotional about it, hamtukii akili sijui kuona hii maneno. But wacha niwaambie ukweli, mambo imechange. Venye watu wanaona mambo saa hii si venye ilikuwa kitambo. Saa hii hata logic imechange, everything has changed. Na hii nayo lazima niwaambie, hii lazima tuambiane tu ukweli. Yeye akisikia vibaya because ya kuambia ukweli, yeye ahame. But mimi nitamwambia ukweli. Tata Essy, hako kanjia ambako unafuata, hako sio kanjia kazuri. Leo by the way ni Eid Mubarak, Jumaa Mubarak. Kwa Waislamu wote, happy happy Eid Mubarak. Si tunawapenda sana, lakini si mtuzoee because sasa sisi labda mtuitie hiyo inaitangwa fital. Hii mambo ya Islamu ni ngumu. Lakini wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufunga, so tuondoke hiyo. Sikiza hii conversation so important.
Mkumbuke Triza is still my daughter. She's still my daughter. Mimi ni Ruarete.